Mhashamu Baba Askofu, waheshimiwa mapadre, mashemasi, watawa, wanafamilia wa ndugu zetu mapadre marehemu na waamini wote tulioko hapa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Na wapeni sana poleni kwa safari ya kuja hapa, na pia poleni sana kwa msiba huu mkubwa uliotufikia. Napenda kumpa Baba Askofu pole kwa kuondokewa na hawa watumishi wake wawili. Baba, pole sana. Tumekusanyika hapa ili tuweze kuwaombea hawa ndugu zetu mapadre Simoni Urisika Mkenda na Padre Emanueli Mushi ambao Mungu aliwaita kwake wiki iliyopita. Ni jambo ambalo si la kawaida kwamba tuko hapa tunawasindikiza ndugu zetu mapadri wawili. Si jambo la kawaida. Mungu aliwaita kwake na kwa muda wa takribani usiozidi saa moja waliitwa kwake. Tuko hapa ili tuwaombe huruma ya Mungu ili awape tuzo kule mbinguni kwa kazi kubwa walioifanya katika maisha yao kwenye utume wao. Na wakaribisheni ninyi nyote tuwaombee katika imani yetu, na sisi vile vile tuendelee kujua kwamba hii ni safari, tuko hapa duniani ni safari ya maisha kuelekea mbinguni. Kila mmoja atambue ule wajibu wake. Napenda sasa nimkaribishe yule ambaye ameandaliwa kutusomea historia au wasifu za marehemu hawa. Baba, karibu.
Mhashamu Askofu Dominikus Mkinde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi na msimamizi wa kitume Jimbo Katoliki Kahama. Mheshimiwa sana Padre Deogratias Matika, wakili wa askofu, wapendwa wa monsinyori, waheshimiwa vikari Rombo, Vunjo, Moshi Hai na vikari wa watawa, wakuu wa mashirika mbalimbali, waheshimiwa mapadri wenzangu, paroko wa parokia Mashati na waamini wa Mashati, paroko wa parokia Uru Kishumundu na waamini wa Kishumundu, mashemasi, mafrateri, watawa wa kiume na kike, wanajamii wote wa kituo cha Moyo Mtakatifu wa Yesu Longuo, wanaukoo wa Moshi na Mkenda, wanakwaya wetu, waombolezaji wote, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia fupi ya wapendwa mapadi wetu Emanueli Joseph Mushi na Simoni Urisika Mkenda inayosomwa kwetu leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana 2021. Tutaanza na Padri Emmanuel Joseph Mushi. Padri Emmanuel alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1955 katika parokia ya Kishumundu Uru Moshi Vijijini. Ni mtoto wa Joseph Basili Mushi na mama Emerensiana. Ni mtoto wa tano kati ya watoto 8 wa hii familia. Elimu. Mheshimiwa Padre Emmanuel alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kishumundu kuanzia mwaka 1965 hadi 1972. Mnamo mwaka 1973 hadi mwaka 76 Padre Emmanuel alipewa malezi ya seminari katika seminari ya Mitume wa Yesu Uru. Kisha alijiunga na seminari ya Mtakatifu Yakobo Kilema toka mwaka 1878 hadi 1980. Padre Emmanuel alisoma masomo ya falsafa katika seminari wa Mitume Kibosho toka mwaka 1980 Mtakatifu Karol Lwanga Segerea kwa masomo ya teolojia.
Padre Emmanuel alipewa daraja takatifu ya ushemasi mnamo mwaka 1986 na alikuwa askofu wa Jimbo Katoliki Moshi Mhashamu Amedeus Peter Msarikie. Padre Emmanuel alipewa daraja takatifu ya upadre tarehe 28 mwezi wa 6 1987 na Mhashamu Askofu Amedeus Msarikie, na mwaka 2012 aliadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadri, yaani jubilei ya fedha. Tangu kupewa daraja takatifu ya upadri, Padre Emmanuel alihudumia kwa mapendo, juhudi na ukarimu mkubwa katika taasisi zifuatazo. Mwaka 1987 Huruma Hospitali, wadhifa wake kapilano. Mwaka 1988 hadi 1989 Parokia Mtakatifu Francis Xaveri Nkombole, wakili paroko. Mwaka 1989 hadi 1990 Parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Urumama, wakili paroko. Mwaka 1990 mpaka 1991 Parokia Mtakatifu Pius wa 10 Tarakea, wakili paroko. Mwaka 1991 hadi 1992 Parokia Maonano Mawela, wakili paroko. Mwaka 1992 hadi 1998 Parokia ya Bikira Maria Mama wa Rosari Manushi, paroko. Mwaka 1998 hadi 2003 Parokia ya Bikira Maria Msaada wa Kristu Mbosho, paroko. Mwaka 2003 hadi 2007 Parokia ya Moyo Mtakatifu. 2014 hadi 2016 Parokia Malkia Wakuu Himo, wakili paroko. 2017 hadi 2016 hadi 17 Parokia ya Maonano Mawela, wakili paroko. Mwaka 2017 hadi 2018 Parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rosari Takatifu Uomboni, wakili paroko. Na mwaka 2018 aliishi katika kituo cha Moyo Mtakatifu wa Yesu nyumbani kwa Mapadi Longuo kwa ajili ya mapumziko na matibabu. Maradhi. Mpendwa Padre Emmanuel amekuwa akisumbuliwa na tatizo la sukari na shinikizo la juu la damu, high blood pressure, kwa muda mrefu tangu mwaka 2018. Akiwa katika nyumba ya mapadi wa umri, Padre Emmanuel amekuwa akiendelea Padre Deodatus Bahati alichukua jukumu la kumkimbiza kituo cha afya cha Chuo Kikuu Katoliki cha Mwenge ambapo alilazwa na vipimo vilionyesha kuwa sukari ilikuwa imepanda na hapo jitihada za kuishusha zilianza. Akiwa hapo kituo cha afya hakuwa na shida nyingine, lakini mnamo Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 6 2021 madaktari katika kituo cha afya cha Chuo Kikuu Mwenge waliona kuwa kiwango cha sukari mwilini bado kilikuwa juu. Madaktari wakaamua na kushauri ahamishiwe hospitali ya Mtakatifu Yosefu Soweto kwa uchunguzi zaidi na matibabu. Wakati wakimwandaa kuelekea hospitali ya Mtakatifu Yosefu Soweto, iligundulika kuwa oksijeni katika mwili wake ilianza kushuka. Alipofikishwa hospitalini Soweto, madaktari walianza mara moja matibabu ya kushusha msukumo wa juu wa damu na sukari, na vyote vikarejea katika hali ya kawaida. Hata hivyo, madaktari waliendelea na uchunguzi wa afya ya Padre Emmanuel, ndipo wakagundua alikuwa na nimonia iliyopelekea oksijeni kushuka na hivyo kuanzishiwa matibabu akiwa katika oksijeni. Padre Emmanuel alionyesha matumaini makubwa na oksijeni mwilini ikapanda na kufikia kiwango kizuri cha 90. Siku ya Jumatano alikuwa vizuri siku yote nzima, akionyesha dalili zote za kurejea afya yake na kupona.
Lakini alfajiri ya saa 8 siku ya Alhamisi tarehe 17 mwezi wa 6 2021, afya ya Padre Emmanuel ilibadilika ghafla na alianza mahangaiko na madaktari walifanya kila bidii, lakini mnamo saa 8 dakika 34 alirudi kwa Baba wa mbinguni akiwa na miaka 66 ya kuzaliwa na miaka 34 ya utume katika Jimbo Katoliki Moshi. Marehemu Padre Emmanuel atakumbukwa kwa mambo muhimu yafuatayo. Moja, umahiri mkubwa wa kupenda upadri wake na kujitoa kikamilifu katika utume. Padre Emmanuel aliupenda na kuuthamini wito wake wa upadri na aliishi kwa furaha kubwa. Katika roho yake ya ukimya na utulivu amewagusa wengi, hasa wale aliowahudumia kwa nyakati mbalimbali. Alikuwa mwenye utulivu na mwenye kuzama katika maadhimisho ya kiliturujia na sakramenti. Alikuwa muungamishi mzuri na mshauri mzuri. Kwa neno moja tungesema alikuwa makini au alikuwa mtu smart. Namba mbili, atakumbukwa sana kwa unyenyekevu, utulivu, wema, ufurahivu wake, utani na alivyowapenda watu. Alikuwa padri mwenye upendo mkubwa na moyo mpana wa shukurani kwa wale wote waliomhudumia na kumjali. Atakumbukwa kwa kazi ya uinjilishaji mashuleni, mafundisho ya dini kwa mashirika na vyama vya kitume na kutembelea familia za Kristo katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Padri alikuwa mvumilivu na mwenye utulivu, hakupenda kusumbua wengine na daima alijishusha. Hii inajionyesha jinsi alivyopenda watu bila ubaguzi na alipenda kaa karibu na watu mara nyingi katika maisha yake. Kwa sadaka hii ya misa takatifu tunamuomba Mungu Mwenyezi ampe pumziko la amani mbinguni. Kwa sadaka hii tunamkabidhi kwa Bwana aliyesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Roho ya marehemu Padre Emmanuel ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Naendelea na historia ya marehemu Padre Simon Rusika Mkenda. Padre Simon Rusika Mkenda alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 7 1940 katika parokia ya Mashati. Ni mtoto wa Matei Mtana na Mama Teresia Mkamhindi. Ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 12. Elimu. Mheshimiwa Padre Simon alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mashati kuanzia mwaka 1952 hadi 1962. Baada ya masomo ya msingi, Padre Simon alisikia wito wa kuwa mtawa na alijiunga na shirika la mabradha huko Maua kati ya mwaka 1964 hadi 1966. Baadaye aliamua kujiunga na maisha ya upadri katika Jimbo Katoliki Moshi, na mnamo mwaka 1967 hadi 1970 alipewa malezi na masomo ya seminari katika seminari ya Mtakatifu Yakobo Kilemachini. Padri Mkenda alisoma masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Malkia wa Mitume Kibosho toka mwaka 1971 hadi 1972, na mnamo mwaka 1972 hadi 77 aliendelea na malezi ya seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala kwa masomo ya teolojia. Padri Mkenda alipewa daraja takatifu ya ushemasi mwaka 1977 na alikuwa askofu wa Jimbo Katoliki Moshi Mhashamu Joseph Albert Sipendi. Padri Mkenda alipewa daraja takatifu ya upadri tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 77 na Mhashamu Askofu Joseph Sipendi, na mwaka 2002 Padri Mkenda aliadhimisha jubilei ya miaka 25 ya utumishi katika Jimbo Katoliki Moshi, yaani jubilei ya fedha. Tangu kupewa daraja takatifu ya upadri, Padri Mkenda alihudumu kwa mapendo na ukarimu katika taasisi zifuatazo. Mwaka 1977 parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli akiwa wakili paroko. Mwaka 1978 mpaka 1980 parokia ya Mtakatifu Pius wa 10 Tarakea, wakili paroko. Mwaka 1980 hadi 86 parokia ya Peter Claver Mengwe, wakili paroko. Mwaka 1986 mpaka 89 parokia ya Yohane Mbatizaji Useri, wakili paroko. Mwaka 89 hadi 92 parokia ya Mtakatifu Peter Claver Mengwe, wakili paroko. Mwaka 92 hadi 2010 parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Mahida, paroko. 2010 hadi 2013 Parokia ya Mtakatifu Katarina wa Siena Mkuu, wakili paroko. 2013 hadi 2015 parokia ya Bikira Maria wa Guadalupe, wakili paroko Kimanyatu, wakili paroko. 2015 parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Useri, wakili paroko, na 2015 kituo cha Moyo Mtakatifu wa Yesu Longuo, nyumbani kwa mapadi kwa mapumziko na matibabu. Mpendwa Padri Mkenda hakuwa na historia ya kuugua na alitumia dawa kwa mara ya kwanza baada ya kuja hapa kituoni Longuo. Lakini siku ya Jumatano tarehe 7 mwezi wa 6 2021 aliwekewa meno ya bandia, hali iliyopelekea kuwa na homa kali na kushindwa kula. Siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 6 2021, padri mlezi au mkurugenzi wa kituo aliendelea kufuatilia afya yake kwa ukaribu na kugundua kuwa Padri Mkenda alikuwa na homa kali, sukari ilikuwa juu na pia shinikizo la juu la damu. Padri alipatiwa matibabu na kuendelea vizuri huku afya yake ikiimarika. Hata hivyo, siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa 6 2021 alianza kuishiwa nguvu na kuwa na mabadiliko makubwa ya kimwili, hali iliyopelekea akimbizwe hospitali ya Mtakatifu Yosefu Soweto. Uchunguzi wa madaktari ulionyesha alikuwa na tatizo la shinikizo la juu la damu, tatizo la moyo na pia mapafu. Hivyo ikafikia hatua kuwa alihitaji msaada wa mashine ya kupumulia. Alipatiwa huduma hiyo mara ya mashine ya kupumulia. Baada ya huduma hiyo ya kitabibu, hali yake ilionyesha kuimarika vizuri siku ya Jumatano. Lakini alfajiri ya Alhamisi tarehe 17 kuanzia saa 9 hali yake ilibadilika ghafla, na mnamo majira ya saa 9:30 alfajiri alirudi kwa Baba. Yeye na marehemu Padre Emmanuel walikuwa marafiki na waliitana mwenyekiti na katibu, na walifariki alfajiri hiyo katika tofauti ya saa moja. Padre Mkenda aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 81 ya kuzaliwa na miaka 44 ya utume katika jimbo Katoliki Moshi. Marehemu Padre Mkenda atakumbukwa kwa mambo muhimu yafuatayo: umahiri wake wa kupenda upadri na hivyo kujitoa kikamilifu katika utume. Katika utume wake Padre Mkenda amewagusa wengi katika huduma zake za kikuhani za siku hata siku. Alitumia vizuri karama yake aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu hasa katika kuwahudumia wagonjwa. Atakumbukwa sana kwa roho ya kujali wengine hasa katika jumuiya alizoishi, ucheshi na utani wake uliowavuta wengi sana. Atakumbukwa kwa kazi kubwa ya uinjilishaji mashuleni, mafundisho ya dini kwa mashirika na vyama vya kitume, kutembelea familia za Kikristo hasa katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Padre Mkenda hakupenda kusumbua wengine au kujikuza, alikuwa ni mtu mnyenyekevu. Atakumbukwa pia na wengi kama mtengenezaji hodari wa Rozari Takatifu wakati wa mapumziko yake. Akitoa kwa upendo mkubwa huduma ya kuwaombea watu wenye shida na pia kukemea kwa nguvu zake zote matendo ya kishirikina. Tunamkabidhi kwa Bwana Yesu aliyesema, njooni kwangu nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Roho ya marehemu Padre Mkenda ipate rehema kwa ipumzike kwa amani.
Wetu. Baba Askofu, naomba sasa nikukaribishe utuongoze katika ibada ya misa.